Fa amma man a'ta wattaqa. Ni sura gani?
Suratul Laili aya 5.
Suratul Layl aya namba Namba 8 5.
5.
Iko sahihi? Amepata? Aya, namalizia swali la mwisho. Tuko pamoja? Wala yahuddu ala ta'ami almiskin.
Suratul Maun aya 3.
Suratul Maun aya 3. Tuangalie Suratul Maun aya nambari 3. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Yuko sahihi? Mashaallah.
أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم والله بما تعملون.
Wallahu alimun bidh-dhalimin.
والله عليم بالظالمين.
والأمر يومئذ لله. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
Hasbuk.
وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى.
Hasbuk.
أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه تعالى وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنهم ظنوا كما.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون والسماء ذات البروج واليوم الموعود.
Wal yawmi
واليوم الموعود وشاهد ومشهود.
Hasbuk.
Mshindi wetu wa kwanza wa juzu 10 ya kwanza ni Hanan Yasin Said.
Takbir! Hatupige makofi. Takbir! Takbir!
Naam, Hanan Yasin.
99%.
Na mshindi wetu wa pili anaitwa Ibrahim Khamis kutoka Qadiria. Khamis.
Ibrahim Khamis kutoka Kadiria. Ndio? Sio? Ah, sawa.
Amani Abbas kutoka Mujiddin akiwa na alama 95.
Asman Ibn Abbas. Takbir. Takbir. Shukran sana mzee jamani.
Mshindi wetu wa kwanza juzu ya pili Nuruddin Ramadhan kutoka Mujiddin akiwa na alama 96.
Takbir. Inshallah.
Yake zinafanana na mshindi wa kwanza isipokuwa tu katika sauti. Mshindi wa pili ni Swaleh Rajab kutoka Qadiria.
Saleh Rajab. Takbir.
96.
Takbir. Wao mmenuna, mkiambiwa mhifadhi zawadi ndio hizo.
Omar Juma kutoka Qadiria.
Umar Juma. Takbir.
Akiwa na alama 95.
Takbir.
Tulikuwa tuna washiriki wawili na wote ni washindi. Basi moja kwa moja nitangaze mshindi wetu wa kwanza, Aisha Muhammad Salum.
Takbir. Takbir.
Aisha Uthman Salum ana alama 94.
Inshallah Sheikh Kasim kwa niaba ya Sheikh si haba mzee. Malengo ya mashindano hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuandaa watoto wetu katika kuipenda dini yao, kuhifadhi kitabu kitukufu katika vifua vyao ili iwe ndio mwongozo wa maisha yao, kufanya mashindano haya yawe makubwa zaidi, tuweze kushindana na mkoa ili kuweza kupata watoto wanaoweza kushiriki mashindano ya mkoani pamoja na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa nafasi yako tulikuwa tunaomba kama litakuwa ndani ya uwezo wetu, kama litakuwa ndani ya uwezo wako, ili mashindano haya yaweze kuwa makubwa na ya kudumu, unaweza ukaangalia namna ya kutafutia hata ufadhili, pamoja na kwamba pia kwa sasa hatuna kompyuta na spika ndogo kwa ajili ya maandalizi mazuri ya watoto.
Ndugu zangu, suala la elimu ni kitu muhimu sana. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatwambia, al-ilmu hayatul Islam wa imaduddin.
Jina langu ni Mutari Hussein. Mashindano yalikuwa mazuri na watu walishiriki. Inabidi sasa tujifunze tena ili mfano tupande hata juzuu kuanzia juzuu 3 kuendelea.
Kwa majina yangu naitwa Aisha Muhammad. Mashindano nimeona vizuri sana. Haya mashindano yanawezesha wanafunzi kuhamasisha kujiunga katika kushiriki ili kutokana na zawadi tunazopata. Mashindano haya wasaidia wanafunzi kuwa na uelewa mkubwa hasa katika kuhifadhi Qur'an. Hata masomo mengine Qur'an husaidia. Pia nashauri wanafunzi wenzangu waendelee kuhifadhi Qur'an. Hii ni ufunguo wa baadaye na baadaye uko akhera. Nashauri pia na wazazi waruhusu wanafunzi wajiunge kuja madrasa ili kwa manufaa yao ya baadaye.
Kwa jina naitwa Maulidi Mohamed Rajabu Mbegu, ni mmoja wa muumini ambaye nimeshiriki mashindano haya ya Qur'ani hapa Sikonge ambayo yamejumuishwa vyuo vitatu. Kiukweli tunamshukuru Allah kwa Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuona watoto wamesoma vizuri, walimu wamefanya kazi zao kwa watoto, na watoto wameonyesha kwamba wameelewa na wamefanya vizuri sana. Wito wangu mimi kwa jamii, hasa wazazi, nikiwepo mmoja wapo mimi, tulete watoto wetu vyuoni ili waweze kusoma Qur'ani, kwa sababu usomaji wa dini katika Uislamu ni wa lazima. Kwa hiyo tuwalazimishe watoto wafike hapa mavyuoni wasome ili waweze kuijua dini yao, ili jamii kwa ujumla wake iwe jamii ambayo inafanya mambo yake kwa mujibu wa maamrisho ya Mwenyezi Mungu.
Alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa shughuli hii ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ya mashindano ya Qur'an, watoto wetu wa madrasa mbalimbali hapa mjini Sikonge, madrasa sio chini ya tatu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba yamekwenda vizuri na kila mmoja amefurahi kulingana na shughuli hii ya mashindano ya Qur'an. Maoni yangu kwa wazazi ni tujitahidi kwamba kila mzazi alichukulia swala hili uzito, amlete mtoto madrasa, na wale ambao wapo madrasa azidi kuwasimamia ili tuweze kufanikiwa katika wilaya yetu ya Sikonge, mkoa wa Tabora na Tanzania kwa ujumla, kwani mtoto atakapopata elimu Sikonge leo na kesho atakwenda sehemu yote. Hii ni neema kubwa sana ndani ya Uislamu na ndani ya nchi yetu.
Naitwa Rahmani Omari. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mashindano haya ya Qur'ani yameenda vizuri na tunashukuru walimu wa madrasa zote za zilizojitokeza katika kushiriki mashindano haya, wamejitoa, wamewaleta watoto wao, na alhamdulillah tunaona kilichofanyika, tunaona vitu gani walimu wanafanya kwa vijana wetu. Wito wangu ni kwa wazazi na jamii nzima kwamba tuwatoe watoto wetu waende madrasa waweze kupata elimu ya dini ambayo itawasaidia wao pamoja na sisi wazazi wao, na pia kwa jamii ambayo inatuzunguka tujitoe katika kuwasapoti mashindano haya, kwa sababu tunaposapoti vijana wetu wanafanya vizuri, wanapata ingalau motisha, inawapa moyo wa kuhudhuria madrasa kwa wakati na kufanya vizuri zaidi.